Just in case kuna boma iko na mifugo hata around town these days, hata si mambo ya msituni, msituni tumetoka sasa. Hii hata ndani ya town wenye unajua town Isiolo ime grow up, at least hata is in town people are living here. So mtu akiwa hata na ng'ombe tatu au mabandit wakuja wajue uko na ng'ombe, hakuna usingizi kwa hiyo boma. You are being ambushed, wanakujia ng'ombe. Naona hapo waliokuwemo wasiokuwemo, mtu anapigwa risasi anyhow. So siku hizi ni kutafuta pesa ama ni kufukuzana na ng'ombe? Hiyo ndio swali.
Yetu number one haina security enough ile inafaa binadamu kuishi naye. Kwa ajili mwezi uliopita tumeibiwa ng'ombe hapa kwa ukosefu wa security. Sisi tukiangalia around the area of the town hakuna watu wamebaki na ng'ombe. Number two, tuko na crop failure na tunalilia hata serikali ndio tunarudisha shukrani kutuletea wageni Isiolo ili ambao wachukue maoni yetu ya uzuri na ya mashinda. Sasa tukifananisha tunaona mashinda imezidi kuliko yale mazuri. Ndio tunaomba usalama kwanza ukujie kulinda mali yetu ambaye tunaotafuta sauli. Hata saa hii sisi tunalala na wasiwasi kwa maboma yetu sauli ya hiyo ukosefu ya security.
Kila siku mwizi anakuya anatuvamia, anaenda na mali yetu. Yes. Na pia naambia serikali wale wako na bunduki ya haramu, sijui ni nini inazuia hawajachukua hiyo bunduki ya haramu. Serikali iko na mkono mrefu, na wacha niambie serikali siri moja ambayo wajui, na unajua njine inaitwa siri. Serikali ni siri ya serikali. Hawa wakati wanaenda sehemu fulani kufanya operation, wasiongee, wasiseme kwa media, hata kama ni sheria inawaforce waseme, waende na siri yao. Ndio sababu wakisema wale wanasema wanaenda area fulani waenda kutafuta bunduki ama kutafuta kila waizi wakora, si watatoroka ukisema. Wewe saa hii ningekwambia nitakuya kukutafuta, unafikiri utaniongojea? Si utaenda? Si utatoroka? Basi serikali iwe na siri yake na isitangaze wakati wanaenda kufanya operation, ndio washike hiyo watu wote wakora, kwa sababu wanahangaisha innocent persons. Yes, tukue jukumu iweke security ya kutosha. Pia huyu hapa upande ya Wabera, kuna sehemu ya Wabera kiwanjani, kiwanja ndege na kiwanjani ambaye haina NPR. Ningeomba kwa sababu nimeongea hata na DCC hiyo area tupate kupata NPR 15 ili tuweze kujichunga sisi wenyewe, kwa sababu hiyo area sisi wenyewe hatuwezi kaa bila kukaa na ng'ombe. Lazima ukae na ng'ombe, iwe unachunga inazaana, unauza, unapata pesa kusomeza watoto. Kwa hivyo tupewe hiyo NPR, na nimeambia DCC na akaniambia ni sawa, kwa sababu hatuwezi kubali kila siku mwizi anakuya anatuvamia, anaenda na mali yetu.
Ile kitu inachangia vita sana ni illegal firearms. Bunduki ziko. Hizi bunduki ukiulizwa zinatokanga wapi, ukweli huwezi sema. And I'm left worried, wondering who gives these people these illicit firearms, wanatoanga wapi? Alafu wanakuja kupigana nazo marisasi. That means serikali pia iko kuna kitu inajua na itaki kuelezea. Please government, at least ingieni huko kichaka, angalieni zile bunduki zote haramu ziko huko, siweze kuchukuliwa, siweze kurudishwa, because wakikosa kitu ya kupigana nayo at least kutakuwa na peace kidogo, but with those firearms hakutakuwa kuwa na amani Isiolo.
Viongozi mlikuja mki summon the DCI for the investigations. So the thing which we can say as the activists ama wakaaji wa Isiolo ni kuwa viongozi wetu wanafurahia hii movie ya risasi, ya bunduki, ya ng'ombe na ya kondoo.
Kumekuwa na wizi wa ng'ombe kwa wingi, na hii imekuwa ni donda sugu, na wengi wamebaki maskini wae, wengi hawajasaidika, na mpaka sasa Ng'ombe zinaendelea kuibiwa na ng'ombe mpaka sasa wengi wanaachwa vilema na wengine hata kuuawa. Kwa hivyo suala hili serikali iangalie kwa undani na wahakikishe mali ya wananchi, ng'ombe za wananchi, mifugo ya wananchi inalindwa, maana hata rais wetu alisema atalinda mali ya mwananchi kulingana na katiba na ikawa hivyo.
Upande wa security nitasema ya kwamba ukweli wa Mungu, hii kukosa security inaathiri vitu mingi sana. Mtu kama mimi ni mtu wa biashara, nauza hizi masola na huwa naingia huko pande za Ngaremara, naingia pande za Lotik, naingia pande za Leparua, naingia pande za Kipsing, naingia pande za soko ya Tenge. Na wakati kutakuwa na insecurity kama hiyo, na hapo hapo ndio natafuta unga, siwezi kweli kufika. Kwa hivyo ninaomba kwa zile jamii ambazo zinapigana, tafadhali ninaomba waito wote, kama ni DCC aite mkutano na include viongozi wa jamii yote, jamii husika. Juu hapa Isiolo jamii karibu zote ni hizi za kuuliza mifugo. Tafadhali ita hawa wazee, kwa sababu hii jamii inaibiwa, hii ingine inasema tunaenda kulipisha. Mtu anaachwa na machungu kwake, anasema na mimi hivyo hivyo wamenifanyia, hata mimi nitawafanyia. So vita inakuwa haiwezi isha, kwa sababu you steal me today, tomorrow you are coming to revenge. Now tunaelekea wapi? Watoto wetu wanaenda shule, wakati kutakuwa na marisasi, exchange of fire, watoto wakielekea shule, hakuna mzazi yeyote anaweza risk mtoto wake aende shule kukiwa na mapigano ya marisasi ama kurushiana mawe, kwa sababu nobody will afford to lose his child or his kid. So ninaomba serikali, please ingilia hii mambo haraka haraka tafadhali, tuweze kushirikiana na uweze kusaidia hii jamii yote waketi pamoja. Kama ni wazee waende waongee na vijana yao, na ikiwezekana hata kama ni vijana watakuwa included, waitwe. Let us put all our problems on the table, tuweze kuongea na county commissioner, tuko naye, governor tuko naye, tuko na kila kiongozi ambaye anaweza kuwa mstari wa mbele kusaidia hawa watu warudishe amani, na kama ni mifugo iweze kurudishwa, na hata kama haitarudishwa at least hao watu wapatanishwe waweze kuelewana. Secondly,
Zaidi, kwa sababu karibu sisi sote tuko na ng'ombe ya maziwa katika paloti zetu, na hiyo ng'ombe imeweza kubebwa yote na wakora waizi, hatuwezi kujua ni nani. Kwa hivyo insecurity na area hii zote ng'ombe zimeibiwa kutoka maili 7 mpaka Ndamuru. Hii area yote ng'ombe imefagiwa, imeibiwa na bado inaendelea kuibiwa. Kwa hivyo nauliza serikali, jukumu ya serikali ni kuchunga wananchi wake na mali yao. Ni aje sisi tunanyang'anywa ng'ombe na mbuzi na kondoo na ngamia, ambaye na serikali ichukui hatua, na wanajua waizi mara kwa mara ikiibiwa ng'ombe tunaletewa majina ya wale wameiba. Wale wameiba si wachikwe na warudishe ng'ombe, kwa sababu bila kukataa kushika mwizi, wizi ndio itaendelea zaidi. Mimi mwenyewe niliibiwa ng'ombe 91 Januari mwaka jana tarehe 20, na hiyo ng'ombe tukafuata mpaka kwa mlima ingine, mahali mlima ng'ombe inaingianga na iwezi kupatikana tena, katikati ya kaunti tatu, Isiolo, Samburu na Laikipia. Ni nini inazuia serikali isione hiyo mlima na ng'ombe hata saa hii imejaa hapo ng'ombe ya wizi? Hata hiyo yangu kuna watu wananiambianga wanaona ng'ombe ile yangu tu sababu wanajua alama. Kwa nini serikali iko na nguvu ya kuenda kutoa hiyo ng'ombe na ipee wenyewe? Pia juzi juzi hapa hii Isiolo wazazi wengi hawajapeleka watoto shule kwa sababu economy ya Isiolo imerudishwa nyuma kwa sababu ya wizi wa ng'ombe